Shalom, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu naitwa Ibrahimu Sizya. Iko sikukuu ambayo ni kubwa duniani ambayo karibu ulimwengu mzima wanaisherekea na inatambulikana ya kwamba ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na hapa ninamaanisha Krismasi. Krismasi ni sherehe ambayo au ni sikukuu ambayo inasherekewa karibu ulimwenguni kote na ni moja ya sherehe ambazo zina nguvu duniani. Sasa nataka nikutazamishe machache kwa habari ya Krismasi, especially matokeo ya Krismasi kiroho na kimwili, lakini pia nitagusia kwa habari ya chimbuko la Krismasi. Tunajua wengi wa Kristo tunaamini ya kwamba Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini kwa leo nitakuonyesha mambo machache na kadha wa kadha kuhusiana na Krismasi na ukweli kuhusu Krismasi. Basi naomba nimwalike Roho wa Mungu. Ninakushukuru Yesu Kristo wa Nazareti. Umekusudia e Bwana tupate kujifunza neno lako, umekusudia uponyaji wa roho zetu. Bwana Yesu Kristo mfalme, wewe Mungu haupendi mwanadamu yeyote apotee, wala hupendi tuangamie. Ndiyo maana Yesu unayafunua yaliyofichika, unayafunua yaliyo sirini, unayafunua na kuyaweka peupe, ili kila mwenye macho atazame, kila mwenye masikio apate kusikia, mwenye ufahamu afikiri na kuchukua hatua. Ninakushukuru e Bwana. Tunajifunza kwa habari ya Krismasi, chimbuko la Krismasi hata kufika hivi leo. Bwana, ninaomba Roho wa neema apate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Nipe wepesi, nipe mwongozo ya Roho Mtakatifu e Bwana, nikaseme tu yatokayo kwako e Bwana, ni katika jina la Yesu, amen. Shalom. Nimetangulia kusema ya kwamba tarehe 25 Disemba kila mwaka ni sikukuu ambayo inasherekewa karibu ulimwenguni kote na watu wote, awe mtu ameokoka ama hajaokoka, ni jambazi, ni mcha Mungu wa kila namna, kila mmoja anapata kupumzika, watu wanavaa vizuri, wanakula vizuri, lakini humo humo kwenye Krismasi uovu unatendeka humo humo na mambo kadha wa kadha huwa yanatokea wakati wa Krismasi. Sasa je, naomba turudi tuyachunguze maandiko japo hata kwa uchache tupate kujua ya kwamba je, Krismasi ni mpango wa Mungu? Krismasi imeelekezwa na Mungu, imeagizwa na Mungu, ni agizo la Mungu. Je, tusherekee ama tuache? Basi naomba ufuatane nami, uwe mwaminifu kabisa. Ninaamini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anatamani tupate kujifunza. Ndio maana anayafunua hata yale ambayo yamestirika, yamefichika. Tukianza na kitabu hapa tukianza na Mathayo. Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 18 inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Hii haipingiki. Hii haipingiki ya kwamba Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai alizaliwa. Hiyo haipingiki. Yesu Kristo alizaliwa, akafa, baada ya siku tatu akafufuka, na hata sasa yuko mbinguni anatawala milele na milele, na atatawala na ndio wa kuabudiwa na atabaki kuabudiwa hata kama dunia ingekataa kumwabudu, lakini yeye atabaki kuabudiwa. Kwa mujibu wa Mathayo sura ya kwanza na tukiruka tu mstari huu wa 21, Yesu Kristo alizaliwa. Inathibitisha kwamba Yesu Kristo alizaliwa. Kwa hiyo hiyo haipingiki.
Naomba twende Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bado inaendelea kuthibitisha kwamba Yesu Kristo alizaliwa. Kwa hiyo hiyo haipingiki, Yesu Kristo alizaliwa. Lakini pia manabii mbalimbali walitabiri kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo, na manabii walichunguza chunguza ya kwamba haya mambo yatakuwa lini, yale yaliyokuwa yakitabiriwa nyakati zile, lakini yalikuwa yamengojea wakati wake. Sasa hoja yetu ni juu ya Krismasi, ambao ni birthday ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Je, Yesu Kristo aliagiza watu tusherekee birthday yake? Au je, kwa lugha nyepesi tu kwamba kusherekea birthday ya mtu, birthday yangu, je, ni jambo ambalo ni halali? Sasa basi, nataka tuibue hoja, nataka nikuibulie hoja ambazo zitakupa kutafakari kwa habari ya chimbuko la hii sherehe ya Krismasi. Nataka nikwambie kwamba sikukuu ya Krismasi haijaagizwa popote na Yesu, haijaagizwa popote na mitume, haijaagizwa popote kwa namna yoyote. Kwa hiyo sikukuu ya Krismasi haijaagizwa mahali popote. Ufuatane nami, nitakupa baadhi ya scripture kidogo ambazo zitakupa kutafakari na kufikiri zaidi, kwa sababu hatupaswi kuenenda kama jinsi mataifa wanavyoenenda, wala hatupaswi tu kuchukua tu jambo tu kulichukulia tu juu juu na kulibeba. Hapana, lazima watu wa Beroya, wakati akina Paulo wameenda kuhubiri kule Beroya, hawakuamini tu moja kwa moja ya kwamba ndio, yani hawakuchukua tu maamuzi ya haraka haraka, no, walikaa chini kwanza, wakachukua vitabu, wakachukua Biblia, wakafunua maandiko ili wapate kuhakikisha kwamba je, haya wanayosema kina Paulo ndivyo yalivyo. Kwa walichunguza maandiko. Kwa hiyo na sisi lazima tuchunguze, tuchunguze, tuchunguze kila jambo ambalo linaendelea ili tuone uhakika na udhibitisho wa Roho Mtakatifu ya kwamba jambo hili liko sahihi, Mungu ametia muhuri ya kwamba jambo hilo lifanyike. Sasa hapa tumesoma kwamba mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu. Hapa tunapata jambo moja ambalo nataka ulitunze, ulionoti pembeni. Maandiko yamesema kwamba mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Mwezi wa sita kwenda mpaka mwezi wa 12, inaonekana tayari mtoto akawa amezaliwa. Hiyo ni swali, je, Yesu ni njiti au ikoje, ilikuwaje? Kuna nimejaribu kufuatilia watu mbalimbali kwa namna ambayo kuna namna ambavyo wanatengeneza mazingira ili tu wengine wakasema kwamba mwezi wa sita ilikuwa ni wakati alikuwa anapewa taarifa, lakini huku tayari alikuwa na ujauzito. Yani alikuwa na ujauzito tayari. No. Maandiko hapa yanazungumza kwamba mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira. Kwa mwezi wa sita ndipo anaenda kumpelekea taarifa. Hatujui hiyo mimba ilichukuliwa mwezi gani. Mwezi wa sita anapeleka taarifa. Kwa hiyo pengine iliingia siku hiyo hiyo au baada ya mwezi mmoja, hatujui, lakini mwezi wa 12 leo inaadhimishwa birthday yake. Manake kwa mujibu wa Krismasi ilivyo, inaonekana Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Hilo ni swali ambalo tumeweka mahali hapo. Sasa basi, kutokana na hichi ambacho nimekupa hapa ya kwamba tutafakari, je, Yesu ni njiti? Hapana, Yesu sio njiti. Ninaamini Yesu sio njiti. Manake kwa nini sasa iwe Disemba 25? Kwa nini iwe Disemba 25? Kutakuwa kuna jambo nyuma yake. Sasa nataka nikupitishe Kwenye chimbuko, nikutafakarishe chimbuko la Krismasi. Krismasi imetokea tokeaje, imekuja kujaje mpaka kuwa namna na ikashika kasi dunia nzima. Biblia inasema lolote lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Lolote lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Yaani jambo linashangiliwa na watu wa aina zote, wameokoka, hawajaokoka, walevi, wazinzi, wajambazi, wachawi. Yaani siku hiyo nadhani mpaka hata wachawi huwa pengine wanaweza wasifanye shughuli zao kwa sababu ni Krismasi. Yaani ni sikukuu. Utaona ulimwengu mzima taasisi zinafungwa, ofisi zinafungwa, labda tu zile kama hospitali zile za lazima ziwe opened, lakini ofisi watu mbalimbali wanakuwa free, watu wote, nadhani mpaka na wapagani wanaenda kanisani siku hiyo. Lakini ndiyo siku ambayo maovu hutokea sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatupa kufikiria. Bibi nafsi amenipa kufikiria ya kwamba mbona inashangiliwa sana, kuna kitu gani? Sasa nataka nikuonyeshe. Kuna kitu kinaitwa ibada ya Mungu jua. Nadhani hili jambo linaweza lisiwe geni. Mungu jua, ibada ya kipagani. Tunatambua kwamba mwanadamu yeyote mahali popote hawezi akakaa bila ibada. Mtu hawezi akaishi bila ibada. Hili jambo limeanza tangu Mungu anamuumba Adamu na Eva. Watu walikuwa wanafanya ibada. Kama sio ibada ya Mungu ali hai, basi ni ibada ya kipepo, yaani ibada za miungu. Kwa hiyo ni mambo mawili, ibada ya Mungu aliye hai, Mungu wa kweli, au ibada ya miungu. Sasa moja ya miungu ni miungu jua. Hiyo ndiyo ambayo nataka nikutazamishe, ambayo huenda pengine ndiyo ambayo inaabudiwa siku ya Krismasi. Sasa ibada ya miungu jua, hii ni ibada gani? Mwanzo 9:22. Ham baba wa Kanaani akauona uchi. Naomba tuanzie 18. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem na Ham na Yafeth, na Ham ndiye baba wa Kanaani. Baba huyu hapa Ham, naomba mshike huyu Ham ndiye baba wa Kanaani. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Watu watatu wa Nuhu, Ham, Yafeth na Shem. Na Kanaani ni mtoto wa Ham. Mtoto wa Ham. Akanywa 20. Nuhu akamzaa, akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake. Kesi nyingine hapa. Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafethi. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Hii ni kesi nyingine ya kwamba Ham baba yake na Kanaani akauona uchi wa baba yake ambaye ni baba yake ni nani? Nuhu. Nuhu wakati huo alikunywa divai akawa amelewa. Sasa baada ya kulewa akabaki uchi, na Ham akawa ameona ule uchi wake, akawaeleza ndugu zake ambaye ni Yafethi pamoja na Shemu. Wale ndugu zake Yafethi na Shemu wakachukua kinguo wakajifunika mabegani, wakaja kinyume nyume ili wasione uchi wa baba yao, wakaja wakamfunika ule utupu, manake wakaustiri ule utupu wa baba yao. Naomba tuendelee, hii kesi ilikuwaje? 24. Nuhu akaelevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Alaniwe Kanaani. Nani Kanaani? Kanaani ni mtoto wa Ham. Ham ni nani? Ham ni yule aliyeona uchi wa baba yake. Sasa amelaniwa sasa. Akaendelea kusema, akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafisishe Yafethi na akae katika hema ya Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi. Tunaona hapa Kanaani analaniwa kwa sababu baba yake Ham aliona uchi wa baba yake. Kitu hapa tutakachochukua hapa ni laana. Kizazi cha Ham kinalaaniwa. Sasa kwenye kizazi cha Ham kinakuja kutokea kitu, kunakuja kutokea kitu hapa. Naomba tufuatilie. Tunaitafuta Krismasi ilitokea wapi? Mwanzo 10 sura ya 8, Biblia inasema hivi. Tuanzie mstari wa 6. Na wana wa Ham ni Kush na Misri na Putu na Kanaani. Na wana wa Kush ni Seba na Havila na Sabta na Rama na Septa na wana Septeka. Na wana wa Rama ni Sheba na Dedan. Kushi akamzaa Nimrodi. Kesi nyingine hapo kuna kitu kinaitwa Nimrodi, kuna mtu anaitwa Nimrodi. Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi na Rehobothi Iri na Kala. Hapa tunamuona Nimrodi anaanzisha ufalme Babeli. Anajenga Babeli, anaujenga Ninawi, Ashuru, vyote hivi vimejengwa na Nimrodi. Na huyu Nimrodi anakuja kuanzisha mpango wa kujenga mnara wa Babeli. Na huu mnara wa Babeli ulikuwa na maadhimio kadhaa, maadhimio ndani yake, huu mnara wa Babeli. Sasa basi, Nimrod, ukienda kufuatilia uzao wa Nimrodi, Nimrodi amekuja, ilifika mahali sasa baada ya ufalme wake kuwa mkubwa, ilifika mahali Nimrodi akaanza kuabudiwa kama Mungu kwa sababu ufalme wake ulikuwa mkubwa, ulitawala kama tulivyoona kwamba Nimrodi anakuja kujenga Ninawi, kujenga Ashuru, kujenga kwa alijenga, alijiimarisha ufalme wake. Nimrodi aliuimarisha ukakoma, ukawa na nguvu kule Babeli na nchi mbalimbali za maeneo yale. Sasa baada ya kuuawa kwake Nimrodi, Nimrodi kwanza alikuja akamuoa mtu mwanamke mmoja anaitwa Semiramis, ambaye Semiramis pia inaonekana kwamba alikuwa ni mke wake alikuwa ni mama yake Nimrodi. Manake Nimrod alimuoa mama yake ambaye ni Semiramis. Sasa kwa sababu Nimrodi wakati huo anauawa alikuwa anaabudiwa kama Mungu, manake alikuwa na wafuasi nyuma yake, walikuwa wanamfuata Nimrodi. Sasa kwa sababu Semiramis ambaye ni mke wake alitaka aendeleze ile mamlaka, ile empire, aendeleze zile ibada, aendelee kuabudiwa. Ilibidi atengeneze mkakati, mpango wa kuficha lile jambo kwamba Nimrod hajafa kifo cha kawaida, ila akasema Nimrod amepaa kwenye jua, manake ameenda kwenye jua. Na muda mfupi tu baada ya yeye ya kuwa Nimrod amefariki na ikaonekana kwamba Nimrod amepaa kwenda kwenye jua, tayari mama huyo Semiramis akapata tena ujauzito, tena nje ya ndoa akapata ujauzito. Sasa alikuwa ni jambo jepesi, alikuwa ni jambo dogo kwake yeye Semiramis. Sasa ana wafuasi, watamwelewaje? Atawaambia nini wakati mume wake tayari amekwisha kufariki? Atawaambia nini? Ujauzito ameutoa wapi? Akatunga uongo, akatengeneza uongo na akawaambia wafuasi wake kwamba hapana, huu ujauzito nilionao nimeupata kwa uweza wa miale ya jua, mianga ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ameupata ule ujauzito kwa uweza wa miale ya jua, mianga ya jua. Kwa hiyo tangu wakati huo watu wakaanza kuabudu ibada, wakaanza kuabudu jua. Kwa hiyo ikawa imeendelea hivyo. Maanake hapo tunaibua vitu kadha wa kadha. Tunapata Nimrod ambaye inaonekana alipaa, lakini bado tunakuja kuona Semiramis. Tutakuja kuona hawa watu ni wakina nani katika uhalisia wa sasa na uhalisia wa ulimwengu wa roho na yanayoendelea hata sasa ni watu gani. Lakini alikuja kuzaliwa mtoto kwa ile mimba. Sasa anakuja kuzaliwa mtoto ambaye anaitwa Tamzi. Anakuja kuzaliwa mtoto anaitwa Tamzi. Na huyo Tamzi inaonekana alizaliwa akiwa na jicho moja. Tamzi. Kwa nini jicho moja? Tutakuja kuona kwamba kwa nini, namna gani ilikuja ikawa kawaje. Kwa hiyo tangu mahali pale tunapata watu watatu ambao tunataka tuwafikirie zaidi. Nimrod, Semiramis pamoja na Tamuzi. Lakini tunapata kitendo, tunapata baadhi ya vitendo, mtazamo fulani ambao tunapata kwamba Nimrod inaonekana alipaa akaenda kwenye jua. Lakini pia kitu kingine kwamba Semiramis anapata ujauzito kwa uwezo wa miali ya jua. Lakini pia anakuja kuzaliwa mtoto anaitwa Tamuzi. Sasa basi, hebu turudi, tunaitafuta Krismasi. Ajenda yetu ni Krismasi imetoka wapi na kwa nini ulimwengu mzima unaadhimisha Krismasi, unaheshimu Krismasi kama nini? Mataifa yote yanaheshimu Krismasi kama nini? Taasisi zinafungwa, falme zinatulia siku ya Krismasi. Tukirudi kwenye uhalisia, tumesoma huku kitabu cha Mathayo tukaona jinsi ambavyo Yesu alizaliwa, kuzaliwa kwake kulikuwa namna ile. Naomba kabla hatujaenda, naomba tusome Ezekieli sura ya 8 na mstari wa 13. Biblia inasema, akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana. Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Tamuzi. Tuendelee. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona hayo? Umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Wapendwa, Ezekieli anaonyeshwa mambo ya ajabu sana. Pengine kwa wakati huo haikuwa rahisi kuelewa, lakini leo tutaelewa zaidi ya kwamba mafunuo haya aliyoelekezwa, aliyopewa Ezekieli yalikuwa namna gani. Huu tunaibua kupitia ufunuo huu, tunaibua mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo tunaibua, tunampata mtu anaitwa Tamuzi ambaye nimekueleza habari zake ya kwamba amezaliwa katika familia ya nje kwanza, afu inaonekana amezaliwa, yani imetengenezwa ionekane kwamba amezaliwa kwa miale ya jua. Manake hajakutana na mtu, yani Semiramis ambaye ni mwanamke hajakutana na mwanaume, manake ameupata kwa uweza wa miale ya jua. Lakini tukirejea huku pia, Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, Mariam ambaye ndio mama kimwili, mama wa Yesu, hakukutana na mwili, hakukutana na mwanaume, ambaye alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikwambie chapa kitu, shetani ana uwezo wa kujua kitakachotokea miaka maelfu iliyoko mbele, ambacho Mungu atakachokitenda mbeleni, japo si vyote, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye uweza, anaweza akamficha. Ndio maana hajui hata yeye shetani kwamba siku ya mwisho itakuwa lini, tarehe, lakini anajua kupredict, kutabiri, kuhisia kwamba hapa kwa namna hii basi kuna jambo lipo karibu. Kwa anaweza kupredict ya kwamba ni kitu gani kitakachotokea mbeleni baadaye. Hiyo tunajua kwamba Mungu alipomshusha shetani kuzimu, sio kwamba alimnyang'anya ile nguvu, mamlaka, no, hakumnyang'anya, ila alishushwa vivyo hivyo, akanyang'anywa tu mamlaka juu ya wana wa Mungu. Hana uwezo juu ya wana wa Mungu, lakini nguvu zote, uwezo wote, uwezo wa kiroho, kila kitu Mungu alimwachia. Kama vile Mungu anavyombariki mtu, si rahisi kumnyang'anya vile vitu, no. Vinaweza tu vikazimishwa, visitende kazi, visifanye kazi, lakini uweza na zile baraka bado zinakuwa juu yake. Ndio maana wengine wanabatilishwa, badala ya kumtumikia Mungu wanamtumikia shetani, badala ya kumwimbia Mungu wanamwimbia shetani, badala ya kuwa watu kuconvince watu walete kwa Yesu, wanakuwa watu kuconvince kuleta kwa shetani. Sasa tuendelee. Tunakuja kupata kitu hapa ya kwamba Yesu amezaliwa pasipo kukutana na mwanamume, yani mama kukutana na mwanaume, kwa uweza wa Roho Mtakatifu kama jinsi ilivyoeleza katika Luka sura ya kwanza 26, lakini pia Mathayo sura ya kwanza 18 inaeleza kwamba Yesu alizaliwa katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
Lakini huku nako Semiramis anasema amepata ujauzito kwa uweza wa miale ya jua. Na hapa tumesoma Ezekieli, wapendwa, usiseme kwamba huyu mtumishi mbona anazungumza mambo yake. Ezekieli anaonyeshwa kutoka kitabu cha Ezekieli sura ya 8. Anaonyeshwa wanamlilia Tamzi, who is Tamzi? Yesu asifiwe wapendwa. Tunaitafuta Krismasi. Lakini pia akaniambia, mwanadamu, umeona hayo, utayaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani na nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuwako watu kama 25 watano wamelipa kisogo hekalu, wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekeza upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua. Kwa nini wanaliabudu jua? Hii ni kesi nyingine kwamba kwa nini wanaliabudu jua? Kwa sababu jua wanaliabudu jua kwa sababu Semiramis aliwaambia kwamba Nimrod hajafa ila amepaa kuenda kwenye jua. Kwa sababu sikiliza nikwambie. Sikiliza. Moja ya kitu ambacho wana wa Israeli walionywa sana ni pamoja na ibada za miungu, machukizo, masanamu. Mungu aliwaonya sana. Na kati ya vitu ambavyo vilifanya wana wa Israeli wapigwe sana ni pamoja na kuabudu miungu, kuabudu sanamu. Walipigwa sana, waliadhibiwa sana. Hata tunaposoma kitabu cha Kutoka 32, wakati ule ambapo Musa ameenda kuomba mlimani, wana wa Israeli wakabaki huku. Ikapita muda fulani, mwisho wana wa Israeli, mbona Musa harudi, harejei? Wana wa Israeli wakamwambia Haruni, Haruni, naomba tutengenezee Mungu atakayesimama mbele yetu, kwa sababu hatujui aliyompata huko Musa, huko Musa aliko, hatujui, tengenezee Mungu atakayesimama mbele yetu. Basi Haruni akamwambia, vunjeni pete zilizo kwenye masikio yenu, leteni. Akayusha huyo Haruni akayusha, akatengeneza ndama kwa patasi, akamtengeneza, akatokea ndama. Watu wakaanza kumwabudu huyo ndama kama Mungu. Walikuja kupigwa sana. Ukiendelea kufuatilia pale unakuja kuona ilikuwa ni hatari. Walikufa watu wengi kwa sababu ya lile tukio. Walikufa wengi kwa sababu ya lile tukio. Walikuwa wanapigwa sana. Mungu anachukia sana ibada za miungu, ibada za sanamu. Hata katika amri yake Mungu anasema kwamba anawapa amri wana wa Israeli, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na Mungu mwingine ila mimi, kwa kuwa mimi ni Mungu mwenye wivu, napatilisha wana maovu ya baba yao. Kitabu cha 3 mpaka cha 4. Ni kiasi gani Mungu anachukia ibada ya sanamu? Krismasi imetoka wapi? Mbona ulimwengu wote unaadhimisha? Ulimwengu wote utakuta wamechachamaa Krismasi, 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 Krismasi. Jana nikaona mahali fulani wana matangazo, mziki mkubwa kwenye gari wanatangaza leo ni mkesha wa Krismasi, kwa hiyo tutakuwa mahali pale, tutakuwa na wasanii mbalimbali wa singeli. Krismasi. Tutakuwa na wasanii wa singeli. Yaani mpaka wapagani, wazinzi, wahuni wanaitukuza siku ile. Alafu tuambie kwamba alizaliwa Yesu ndani yake. Kweli lolote lililotukua kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Utayaona machukizo mengi wanayoyafanya. Wamelipa kisogo hekalu la Bwana, wanamwabudu Mungu jua, wanaliabudu jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaanza kuona kwamba kuna uhusiano. Krismasi inaweza ikawa na uhusiano na miungu. Krismasi ina uhusiano mkubwa wa karibu sana na miungu. Tukiendelea kuitafuta Mungu huu Mungu jua, hii jua, Mungu jua amekuwa akiabudiwa na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi katika namna mbalimbali, katika majina tofauti tofauti. Paulo anashangaa kwamba nilipita huku na huko nikaona mambo ya ibada zenu zinazofanyika. Naliona ibada imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Paulo anawaambia mimi nawahubiri Mungu anayejulikana, nawahubiri Mungu naye ambaye ninyi mnamwabudu hammjui. Walikuwa watu wepesi kuabudu vitu ambavyo havipo. Unaweka ng'ombe pale, wanaanza kuabudu, wanamfanya kuwa Mungu. Kwa ameabudiwa katika namna mbalimbali, katika mataifa mbalimbali. Wengine wanamuita Ashtoreth, Mungu jua, Mungu mke.
Kwa ameabudiwa katika namna mbalimbali Mungu jua, na mpaka kuja kufikia kipindi cha Yesu, baada ya Yesu kuondoka, baada ya mitume, kwa sababu baada ya Yesu kuondoka ilitokea dhiki kuu ambao sio dhiki, ilitokea dhiki kwa kanisa ambao tunaona kwamba kina Paulo walihangaika, walipigwa, waliteswa, walisulubiwa, wakina Petro, wale mitume, kwa sababu Paulo amekuja baada ya Yesu. Nazungumzia kina Petro, wakina Matthew, wakina Jacobo walipitia dhoruba, kanisa lilipitia dhoruba, watu walikufa wakati wa Kaisari Nero, watu waliuawa sana. Sasa watu walikuwa na hofu kiasi kwamba walikuwa wafanye ibada kwa uwazi, kwa sababu alionekana tu anafanya ibada kwa uwazi, watu walikuwa wanakamatwa, wanapigwa. Kaisari Nero alikuwa anawaangamiza vibaya mno. Alikuwa anawafanya watu kuwa anatengeneza maonyesho, watu wanakuja kuangalia jinsi ambavyo Wakristo wanavyouawa. Alafu anasikia raha, anaona jinsi watu wa Kristo wanavyouawa, wanaliwa na simba, wanatafunwa, wanavunjwa vunjwa, anajisikia raha Kaisari Nero. Sasa ile dhiki ilikuwa ni dhiki kali. Baada ya mahali pale alikuja mtu mmoja Constantine, nazungumza baada ya Kristo. Amekuja mtawala mmoja anaitwa Mfalme Constantine, ambaye Mfalme Constantine alionekana kwa sehemu kukubali Ukristo. Alipokubali Ukristo, kuna vitu vingi ambavyo vimekuja kutokea, wapendwa. Ulimwengu ni formula. Ulimwengu ni formula. Tusione tu vitu vya elea elea vimeundwa, vina chimbuko, fuatilia chimbuko. Hapa nakumbushwa kitu kwamba baada ya Constantine kutokea kwamba amekubali Ukristo na watu wana hofu hofu ya kwamba je, kweli kweli au ndo mtego anataka atumalize, atukamate, atufahamu aje atumalize. Watu wanaogopa hata wakumbatiza maji mengi huyo Constantine, baadaye watu wakammiminizia maji, wakambatiza kwa maji ya kumimina. Tunaona leo ubatizo ni wa kumimina hivi, ulitokea wapi? Mtu unaunga tu na wewe unamiminiwa maji kwamba unabatizwa, wakati Yesu ameagizwa tubatizwe kwa maji mengi. Yesu alibatizwa kwa maji mengi. Sio topiki yetu hiyo kwa habari ya ubatizo. Tupo kwa habari ya Krismasi. Kwa hiyo baada ya kuja kukubali Ukristo huyu Constantine hakutaka kuviacha vile ile miungu aliyokuwa anaiabudu, kwa sababu naye alikuwa ni muabudu miungu, Mungu jua alikuwa anaabudu. Hakutaka kuviacha vile vitu, ile ibada zake. Kwa hiyo alikuja nazo, akaingia kwa siri, akaingiza watu wakawa wanaziabudu, wakawa wanaziabudu hivyo hivyo, wanaabudu hivyo hivyo, na mpaka tunakuja kuona kwamba huyo huyo Constantine ndiye aliyetangaza rasmi ya kwamba tarehe 25 mwezi Disemba itakuwa ni sikukuu ya kuadhimisha kumbukumbu ya Kristo. Lakini ndani yake pale mwanzo ilikuwa ni ibada ambayo ilikuwa inafanyika, ibada ya miungu Kristo. Mambo ni kutazamisha hapa ya kwamba kuna uhusiano gani kuzaliwa kwa Kristo na mti Christmas ambao unawekwa. Juzi wakati napita pita mahali fulani hivi nikaona mti mkubwa umekaa kwa namna fulani hivi. Nilikuwa sina hilo wala lile, lakini ghafla nikawa kama nimefunguliwa hivi, nikakumbuka kitu gani hiki? Nikapata kuelewa mti Christmas ulikuwa umefunikwa, nadhani unangoja siku yenyewe. Umefunikwa kwa vitu vizuri, umefunikwa. Nikaelewa tu umefunikwa huu, lakini ni mti Christmas. Sasa why mti Christmas? Lakini kuna kitu kingine, Father Christmas. Who is Father Christmas? Kwa nini amewekwa ndani ya Christmas? Why? Kuna issue gani? Moja ya vitu ambavyo Nimrod alivianzisha ni pamoja na mnara wa Babeli.